Kwa sasa tunaanza na meli tatu ambazo meli hizi tatu za uvuvi zinabeba bendera ya Tanzania. Tuna meli ya kwanza inaitwa Biostar 507, kuna meli ya pili inaitwa Biostar 508 na meli ya tatu inaitwa Pacific Star. Hizi meli tatu, wamiliki wa meli hizi wamekubaliana na taasisi yetu ya Deep Sea Fisheries Authority kwamba na wamesainiana tunaita memorandum of understanding ili sasa kazi hii iweze kuendelea kufanyika. Kuna masuala yale ya tunaita catch event, wakati ule wa mavuvi. Sasa hivi unaweza kuwa pengine wanavua, wakivua wale samaki ambao hawatakiwi, sisi tunawaita bycatch. Inawezekana wakiona bycatch ni wengi wakaamua kuwapunguza na kuwarudisha baharini, lakini wanavyowapunguza na kuwarudisha baharini, wengine wanarudi baharini wakiwa wameshafariki, si ndio? Lakini tunapokuwa na hii monitoring tunaweza kumueleza, wewe tumekuja kuvua jodari, mbona tunaona bycatch inazidi huku wakati jodari ndio inayotakiwa? Kwa hiyo jitahidini muwapunguze wale bycatch, ama wakiwa wanawarudisha wanawarudisha kwa utaratibu maalum, sio ule wa kuwarudisha ambao wameshafariki. Lakini nataka niwaambie kwamba hiki kitu tunachokifanya ni kitu ambacho ni muhimu, na niseme tu kwamba tumechelewa. Tulitakiwa tuanze kukifanya hiki toka jana. Sasa hivi ndio tunakianza, lakini nadhani mwisho wa siku kitatuletea matokeo mazuri sana, hasa haya ya uvuvi ambao utakuwa ni uvuvi endelevu, na sisi tunaweza kupata sasa mahali pa kwenda kuargue kwamba tupeni kota hii kwa sababu tuna uvuvi wa kiasi, kwa sababu unaweza kuwa na meli 100 na meli ya 150, lakini mkifikia ile kota yenu mnaambiwa hamwezi kuuza tena. Sasa inabidi tupate data kwa wakati.
Lengo lake kubwa ni hilo kwamba ni kuongeza nguvu katika ufuatiliaji wa shughuli za uvuvi katika ukanda wa uchumi wa bahari, kwa maana bahari kuu tulivyozoea kusema, kwa maana kwamba sisi kama nchi tunapaswa kushirikiana pia na wenzetu wa kikanda na kimataifa kuhakikisha kwamba hii rasilimali ambayo leo tunafurahia vizazi pia vijavyo viweze kufurahia. Kwa hiyo pamoja kwa kwamba taratibu zote ambazo kama nchi au kama kikanda tumeziweka, ikiwepo sheria yetu ya usimamizi na uendelezaji wa bahari kuu, kanuni zake, hizi makubaliano ya kimataifa yanafuatwa inavyopaswa. Kwa hiyo mradi huu tutaanza rasmi katika mwaka wa fedha 2024/25 na tutegemea kutoka kwa miaka 2, na baada ya hapo tutakuwa tunafahamu sasa faida zake hasa katika maji ya kwetu, tunazifahamu zingine kwa kujua, kusoma, lakini kujua sitakuwa ni nini, changamoto zake na nini tufanye ili kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu katika usimamizi wa hii rasilimali ambao sisi tumekabidhiwa na nchi kuhakikisha.
We're doing this today by supporting the private sector and particularly the Tanzanian Deep Sea Fishing Authority to pilot and to demonstrate electronic monitoring on deep sea fishing vessels. This will help the government to promote sustainable fisheries in the EEZ, the exclusive economic zone of Tanzania, and will also provide economic benefits, jobs, and food security for the people of Tanzania.